Ninawashukuru kwa kuitikia mwito wa Aunt Ezekiel. Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, lakini pia ni mmoja kati ya wafanyabiashara wanaofanya biashara ya vipodozi pamoja na lishe. Na leo Auntie amewaita, atawaambia amewaita nini na yeye nadhani kwa kifupi, lakini ukweli Auntie amekuwa ni kati ya watu ambao wanatusaidia sana taasisi yetu ya Nitetee Foundation kwa sababu tunahudumia wagonjwa ambao huwezi kumwangalia mara mbili, lakini pia tunahudumia watoto ambao wanafanyiwa ukatili, ukatili mkubwa. Nikisema ukatili nadhani mnaelewa nyewe ni waandishi wa habari, na tuna senta ya kulea watoto. Mimi nawasiliana sana na anti mara kwa mara, na anti alikuwa ameniahidi kuja Mwanza na tulikuwa tumepanga aje hivi karibuni, lakini kupitia bidhaa ya Charm and Glow ikasababisha mimi nije Dar. Kwa hiyo nilipokuja Dar nikakutana na hawa wenye kampuni ya Asafa, tukaongea nao, tukakubaliana kufanya kazi. Bidhaa hii ilikuwa iko Tanzania kwa kipindi cha nyuma, ambayo ilikuwa ni ya Hebo, ilikuwa inakuja Hebo ambayo ni hii, na hii ilikuwa haijawahi kuja Tanzania. Kwa hiyo hii kuna baadhi ya Watanzania wanaijua, na ufanyaji kazi wa hii na hii hauko tofauti sana. Tofauti ni kwamba tu hii utofauti wake inalainisha ngozi, na utofauti wa hii kazi yake ni ile ile, kasoro hii ina nguvu kubwa kidogo kuliko hii, na hii unatakiwa kutumia mara mbili kwa wiki. Hii kwa mtu mwenye ngozi nzuri kama ya anti anatumia mara moja kwa mwezi yote, lakini kwa hizi namba tatu, namba moja na namba tano anatumia kila siku. Na mbali na bidhaa hii kuna bidhaa nyingine ambayo kupitia Charm and Glow wameleta kwetu. Kuna shampoo tatu. Kuna shampoo ya kwanza ambayo inasaidia sana mba, dandruff. Lakini kuna shampoo ya pili ambayo inafanya nywele zako zinakuwa nzito na zinang'aa, yani hazikatiki. Lakini kuna nyingine inasaidia wale ambao wananyonyoka nywele, haswa mbele ndo wanawake wengi wanapoteza nywele. Kwa hiyo anti tumemfahamuje? Baada ya mimi kuposti kwenye peji yangu ya Instagram, nikaandika jamani, wale wapenzi wa Charm and Glow imekuja na imekuja nyingine inaitwa Ditan. Anti akaona, akanipigia simu akanambia haamini kama hii bidhaa imekuja Tanzania. Ndo nikamwelewesha, baadaye nikakutana naye. Nilivyokutana naye nikajaribu kuongea na hawa wenye kampuni. Nikafikiria anti anaweza akawa ambasada wetu na tukamuomba. Kama mnavyojua bidhaa ikiwa mpya sokoni, nyewe Wahindi si mnajua. Kwa hiyo anti alivyokuja tuliongea pamoja na wakamuomba kuwa ambasada wa bidhaa hii. Kama mnavyojua anti ana jina kubwa, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo gharama ambazo angelipwa za kihalali kabisa ili aweze kusimamia hizi bidhaa za Charm and Glow pamoja na Mama Earth zingekuwa ni kubwa. Lakini kwa sababu anataka kunisupport kazi zangu ninazofanya, anti amepokea hela kidogo kutoka kwa kampuni ya Asafa ili aweze kunisapoti mimi pamoja na watoto wangu. Lakini pia kupitia bidhaa hii ya Mama Earth ina bidhaa za watoto. Angekuwa ni msanii mwingine angewaambia ninaomba bidhaa ya Mama Earth kwa sababu kuna bidhaa za watoto na bidhaa ya mtoto inafanya pia vizuri sana. Kwa hiyo lazima anti angesema kwamba ninaomba mkataba mwingine kwa ajili ya Kuki na mdogo wake na mkataba mwingine kwa ajili ya mimi na bidhaa zenu. Kwa sababu kwenye Mama Earth kuna shampoo. Ni wengi ambao wanajua kitunguu kinafanya nini kwenye miili, kwa hasa kwenye nywele. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo zimetengenezwa na kitunguu, kuna bidhaa ambazo zimetengenezwa na tangawizi. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi. Mnaweza mkaingia pia kwenye mkaandika Mama Earth na mkaona bidhaa zao zote. Lakini bidhaa hii ya Mama Earth tayari iko madukani. Iko tayari imeshatembea kidogo yenyewe. Iko Shoppers, iko Maisha Supermarket, iko Yunus Cosmetics, Target Supermarket ambayo iko Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Morogoro tayari imeshafika.
Target Supermarket.
Lakini pia Charm and Glow kwa sababu ilikuwa imepotea. Sasa hivi tuko hapa tunatamani kuongea na watu wenye maduka, either ya pharmacy, vipodozi, maduka yoyote ambayo yanaweza akauza bidhaa ya urembo, masaluni pia, kwamba kupitia bidhaa hii anayotumia mdogo wangu rafiki yangu Aunt Ezekiel, tunatafuta mawakala, even Mama Earth tunatafuta mawakala. Kama utakavyomsikia Auntie atakavyosema inamsaidia nini, imebadilisha nini kwake.
Nadhani itakuwa ni vizuri ukatupigia simu tukaweza kukutumia ukaipata kutoka kwetu au ukaipata moja kwa moja kutoka kwa Asafa. Na ukitaka kupata kutoka kwetu, kwa sababu kwa Tanzania mimi ndo nitakuwa nimeshikilia vizuri zaidi na kupata maelezo vizuri jinsi ya kuitumia, unaweza pia ukapiga namba zetu 0759 665555 au ukapiga namba za moja kwa moja kia hapa kwenye kiwanda cha I mean kwenye kampuni ya Asafa 0686 055 313. Lakini zaidi kupitia ukurasa wa Anti, tayari yeye ni balozi, unaweza moja kwa moja ukaenda kwenye ukurasa wake ukapata maelezo zaidi jinsi ya kupata hii bidhaa. Narudia kusema Anti ameingia kwenye hii kampuni kwa ajili ya kunisupport. Mkiingia kwenye ukurasa wangu mnaona jinsi ambavyo ninafanya kazi kwa tabu na sina dona. Kwa hiyo huyu tayari ni moja ya dona wangu. Asanteni sana Anti, karibu.
Kwanza niseme asanteni sana kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu mwisho wa siku hakuna msanii bila mwandishi, hakuna mwandishi bila msanii. Tunategemeana, lakini asilimia kubwa sisi tunawategemea nyinyi sana kufikisha ujumbe kufikisha jumbe zetu pale zinapohitajika kwenda. Siku ya leo niseme asante Mungu kwa kitu kipya kabisa ambacho mi binafsi sifurahii tu kuwa balozi, hapana. Nafurahia kutokana na ubalozi wangu unaenda pia kusaidia watoto wengine ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na vitu vingine tofauti ambavyo Dafrola anadili navyo. Kwa kifupi tu niseme from now mimi ni balozi wa Charming Glow. Charming Glow ni product ambayo inasaidia ngozi. Hakuna asiyefahamu kiukweli, na ngozi nzuri sana, lakini kitu ambacho kimenivutia au kimenifanya mpaka niwe balozi wao, kwanza mimi ni mtumiaji wa Charming Glow. So ilifika time hata waliponiita na kuniambia kwamba tunataka uwe balozi, sikuona haja ya kukataa, kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa tu nafikisha ujumbe au nafikisha ukweli kwa Watanzania kwamba wale wote waliokuwa wanataka kujua anti unatumia nini, unatumia nini, kila mtu akiniona, yani kitu ambacho nasifiwa nacho ni ngozi, basi hakuna kingine, ni Charming Glow. Charming Glow ni product ambayo unaweza kuitumia wewe mwanamke, wewe dada, wewe msichana na mwanaume pia. Haichagui. Ni kitu ambacho ili mradi wewe una ngozi, basi unajua ngozi yangu inahitaji kitu ambacho kitafanya ngozi yangu ikae vizuri, basi unaweza kutumia Charming Glow. Nitakuja kuelezea jinsi ya kuitumia, lakini ukiacha hivyo pia kuna product nyingine hii ya Mama Health. Mama Health ni product ya watoto, lakini kupitia hii product siwezi kusema kwamba eti watoto wangu ni maambassador au vipi, hapana. Hii ni product ambayo waliponionyesha mimi mwenyewe binafsi nikasema kwa nini tusiende nayo na hii, kwa sababu mwisho wa siku tuna uwezo wa kuitangaza na watoto Watanzania wakaifahamu na wakaipenda pia, kwa sababu kabla ya kuanza kufanya hivi mimi pia nimeshaanza kuwatumia, yani kutumia kupitia watoto wangu. So ni kitu ambacho pia nimeamua kukileta kwenu, kwa sababu najua leo na kesho nyinyi mtakaponunua Watanzania, basi hela itakayopatikana au chochote kile ambacho tutakuwa Wahindi wanapata, basi watasaidiana na dada Flora kuendelea kuwalea wale watoto wetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. So niseme tu kupitia Mama Health, mimi ni balozi ambaye nitakuwa naenda nayo bado, lakini sio kitu ambacho eti sijui nimeingia nao mkataba au nini, hapana. Ni kitu ambacho kupitia hii product ya watoto natamani iwasaidie watoto wengine ambao wanaishi mazingira magumu. Charming Glow ni vitu ambavyo huwa vinakaa vitano na ni kitu ambacho unaweza kutumia, inategemea na ngozi yako. Unaweza kutumia either kila siku au la, kwa mwingine hapendi kutumia kila siku. Kama mimi namba 4 na namba 5, namba 4 na namba 2 huwa napenda kutumia mara moja moja. Lakini namba 1, namba 3 na namba 5 huwa natumia kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngozi yangu nahisi kabisa haihitaji kitu ambacho, let's say scrub, sihitaji kufanya scrub kila siku kwa sababu sina ngozi mbaya kiasi hicho. So huwa nafanya labda kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja, inategemea na nafasi yangu. Na hizi nyingine zilizobaki huwa natumia kila siku. Ukiacha hivyo, Charming Glow imeletwa kwenye muonekano ya wenyewe Wahindi walihisi inafaa huko, lakini mi binafsi huwa naona kama ni usumbufu kwangu. So ninachokifanya huwa nachukua hizi pakti zangu, Let's say nanunua hii box nzima. Hii box ziko 12. So nachukua kila part, natafuta kikopo changu cha namna hii. Kama hii ni scrub yangu ambayo nimekuja nayo. So nakata ile vidude vyangu vyote vya scrub na minyia humu. So siku yangu ya scrub ikifika, nachukua tu na kuchota kama mafuta mengine na kuanza kupaka. Na hivi vyote nitaendelea kuvitangaza kwenye page yangu, mtakuwa mnaendelea kuona jinsi gani ya kutumia Charmiglow, jinsi gani wewe ngozi yako ilivyo. Wale wa kunifuata DM watanifuata, niwaelekeze kutokana na ngozi zao, wanaweza kutumia hipi na ipi na ipi kutokana na ngozi zao. Mwingine anaweza kumfuata Dafrola, pia yupo hana neno, mnaweza mkamuuliza labda mimi nina ngozi ya aina fulani naweza kutumia vipi, na wakaelekeza vizuri. Otherwise tuwashukuru sana na tunaomba sana support yenu ili Watanzania waende kuijua Charmiglow. Thank you.
Tapata.
Mimi hiki nimetumia kama 2 years. Kama 2 years mpaka sasa hivi, lakini mwanzo sikuwa napata hapa kiukweli. Kwa mara ya kwanza kabisa mimi nilipata Nigeria. Ndio ambapo nilikuwa hata baadaye nikawa naagiza ili kuletewa. Ni kitu ambacho sikuwa nimedhania hata kama kinaweza kuja Tanzania. Na kama alivyosema Dafrola, baadaye nikaja kuiona kwake na ndio nikamcheck, jamani kumbe hii kampuni iko hapa. Akanambia ndio wameanza kuileta hapa, so nikaanza kutumia kupitia hapa.
Labda gharama za hivyo vipodozi ni shilingi ngapi ngapi?
Okay. Kwenye suala la gharama, kwa mfano hizi shampoo ambazo ni zinamaliza mba, zinazuia kukata nywele na vitu kama hivyo, inategemea. Mimi hapa nadhani umeuliza swali kwamba mlaji wa mwisho, si ndio? Mlaji wa mwisho itategemea ananunua wapi. Mimi yani inatakiwa iuzwe shilingi 10,000 kwa kawaida kwa mlaji wa mwisho, lakini inategemea labda shoppers wao wanauza bei gani kutokana na eneo duka lao lilipo na kodi wanayolipa. Mwenye saluni ya barber shop atauza bei gani kutokana na huduma anayoitoa saluni kwake. Mwenye duka la kawaida hivyo hivyo. Kwa hiyo itategemea, lakini kwa upande wa Charm and Glow, mwanzo wakati imekuja hii ya Hebo, tulikuwa tunauza pisi moja shilingi 10,000. Hii box moja tulikuwa tunauza shilingi 10,000. Lakini baada na nilikuwa naifanyia kazi mimi pia. Lakini baada ya mkurugenzi mkuu wa hii bidhaa alitoka India akaja moja kwa moja mpaka Mwanza. Alinitembelea na akaona kazi ninazozifanya. Akasema kwa mwanzo ataleta hii bidhaa na itakuwa nusu ya ile bei, yani shilingi 5,000 tu, kwa sababu anataka kusupport kazi ninayoifanya. Na akasema ikiuzwa shilingi 5,000 itakuwa ni rahisi kila mtu kuitumia, na ikizunguka mzunguko ukiwa mkubwa, basi anakuwa amedonate kitu kwenye ile taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Kwa badala ya 10,000 sasa hivi tunaipata kwa 5,000 ambayo kila mtu ana afford. Yaani hata dada wa kazi wa nyumbani ana afford kabisa kununua.